Karibuni tena tutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema kamwe usithubutu kumnenea mabaya yule uliyekwisha kumbariki. Kamwe usithubutu kumnenea mabaya yule uliyekwisha kumbariki. Sasa nikuulize, je, ulikwisha kumbariki mtu yeyote yule? Au labda tujiulize kwa pamoja, kwani tunambarikije mtu? Jibu ni kuwa tunaweza kumbariki mtu au watu kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza kuwabariki watu kwa kuwanenea au kumnenea mtu matashi mema. Nakumbuka tulivyokuwa wadogo, tulikuwa tunamnenea mama matashi mema pale anapoenda kuuza au kununua kitu sokoni kwa kusema, ukutane na aliyetoboka jicho au ukutane na aliyepasuka jicho, ikimaanisha kwamba akutane na mteja ambaye atampa bei nzuri kwa kile anachoenda kukiuza au kukinunua, ili na sisi tuweze kufaidi. Lakini utaona hayo ni maneno ya matashi mema na ni baraka. Vile vile huko kwetu, unapoanza kazi au biashara, mshahara wa kwanza au faida ya kwanza unayoipata huwa mtu ananunua kitu tuite zawadi na kuipeleka kwa mzazi au wa mlezi, na zawadi hii tunaiita kinyosha mikono. Maana yake mzazi au mlezi akipokea atakunenea matashi mema ya baraka na kubariki mafanikio yako yawe ya kudumu katika biashara au katika kazi. Hakika mzazi au mlezi yule anapokunenea maneno ya baraka, mbingu zinapokea na kutekeleza. Nirudie tena. Hakika mzazi au mlezi anapokunenea maneno ya baraka, mbingu zinapokea na kutekeleza. Ndiyo maana katika amri za Mungu kuna amri ile ya kuwaheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani, yaani upate mafanikio mengi duniani na miaka mingi ya kuishi. Na hiyo tunaisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Paulo naye anasisitiza juu ya amri hii katika barua yake kwa Waefeso akisema, waheshimu baba na mama yako. Na hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yaani upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Wazazi au walezi wanakunenea matashi mema, yaani baraka. Wengine wanakutemea mate kama ishara ya kukubariki. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo sana, nilipelekwa kumwona bibi yangu aliyekuwa akiishi sehemu nyingine mbali na nyumbani kwetu. Nilibahatika kumwona bibi kwa mara ya kwanza na ikawa ndiyo ya mwisho. Lakini tukio ambalo sikuweza kulisahau mpaka leo ni lile la bibi kunitemea mate kama ishara ya kunibariki. Kwangu jambo hili lilikuwa geni na la kushangaza, kwa hiyo nilikuwa nikilifikiria mpaka kupata akili na kutambua kwamba bibi alinitemea mate kama ishara ya kunibariki. Matashi haya mazuri hayaishii tu kwa wasikilizaji au kati ya msema na mpokeaji, lakini mbingu nazo zinapokea na kutekeleza. Tunawabariki wengine kwa kuwanenea mema. Kwa mfano, utasikia mtu akisema, fulani ni mtu mwema sana, ni mzuri, ni mpole, ni mnyenyekevu na kadhalika.
Haya nayo ni matashi mema, na matashi haya huzaa baraka. Tunabariki wengine pia katika kushukuru. Ndiyo maana utamsikia mtu akisema Mungu akubariki pale unapomtendea jambo jema. Na ni kweli mbingu zinapokea maelekezo na kuyatekeleza. Tunawabariki wengine kwa kuwafanyia jambo jema. Kwa mfano, mtu anaweza kukupa mtaji kidogo katika biashara na ile inakuwa baraka kwako. Siku hizi watu wengi wameanzisha chaneli zao katika YouTube na wanaomba tuwabariki, yaani kuwaunga mkono kwa kusubscribe. Na hiyo nayo ni baraka inayotia moyo na kuwafanya waendelee kufanya yale mazuri wanayoyafanya, na hiyo kwao ni baraka. Sasa swali ni nani anayeweza kumbariki mtu mwingine? Jibu ni kuwa kila mtu aliyeumbwa na Mungu na anayetambua uwepo wa Mungu anaweza kumbariki mtu mwingine kwa kutumia jina la Mungu, na mbingu zinapokea na kutekeleza. Ndiyo maana ukimsaidia mtu naye akakunenea baraka akisema Mungu akubariki, Mungu akapajaze pale ulipotoa pasipungue, pajae na kufurika, na maneno kama hayo, huwa tunayapokea matashi hayo kwa shukrani na imani, bila kujali aliyekubariki ni nani, ni wa dhehebu gani au kanisa gani, ni wa dini gani na kadhalika. Bali tunayapokea matashi hayo kwa shukrani na imani. Kumnenea mtu baraka hakuchagui umri, cheo, mamlaka, kabila na hata jinsia. Kila mmoja anaweza kumbariki mtu. Niliwahi kuona clip moja ambapo mtu alidiriki kusema eti ni mwanaume tu ndiye anayeweza kubariki na sio wanawake. Mtu huyo alienda mbali sana kwa kusema wanawake wao wanaweza kulaani na sio kubariki. Sasa sikuweza kujua mtu huyo aliyapata wapi maneno hayo, lakini si kweli. Katika Biblia kwa mfano, tunaona wanawake sawa na waume wakiwabariki watu. Kwa mfano, kuna wanawake wengi katika Biblia ambao waliwabariki wengine kupitia imani zao, maneno yao, ujasiri na huduma, na hata mara nyingi wakihatarisha maisha yao ili kulinda, kuongoza na kusaidia watu wa Mungu. Tunaweza kutazama mfano katika kitabu cha Ruthi. Unaweza kusoma habari ya Naomi pale anapoamua kurudi Bethlehemu kutoka Moabu baada ya kifo cha mumewe na wanawe wawili. Sasa ukisoma sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 13, utaona Naomi akiwabariki wakwe zake wa Moabu, yaani Orpa na Ruthi, akiwahimiza warudi katika nyumba za mama zao ili wapate maisha bora badala ya kuandamana naye kwenda Yuda. Naomi anasifu wema wao na anawatakia heri, lakini anawaomba waondoke kwa sababu hawezi kuwapatia waume wapya. Sasa Naomi aliwabarikije? Naomi anawaambia, Bwana na awatendee wema, Bwana na awatendee wema kama mlivyowatendea wema waume zenu waliokufa na vilevile mimi. Tunaona mwitikio wa Orpa ambaye yeye alimkumbatia Naomi na kuondoka akarudi kwa mama yake, lakini Ruthi alikataa na akasisitiza kubaki na Naomi akisema kwamba Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wangu. Sasa ukiendelea kusoma habari hii utakuja kuona kwamba Ruti aliolewa na Boazi na alipata kuzaa mtoto. Alipozaa mtoto, ukisoma sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 15, utaona kwamba wanawake wa mji wa Bethlehemu walimbariki Naomi na wakambariki pia Ruti kwa kumzaa mtoto wa kiume aliitwa Obedi, ambapo alimzaa pamoja na Boazi. Sasa utaona wanawake hawa wanamsifu Mungu kwa kutokumwacha Naomi na kusisitiza upendo wa Ruti na thamani ya upendo ule, na walisema una thamani kuliko wana 7. Hizo ni baraka. Sasa unaona pia ukisoma katika kitabu hicho sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 20, Naomi anamwombea baraka mfadhili wake, yaani Boazi, kwa wema wake, na baadaye pia anaendelea kumbariki Ruti kwa kumwelekeza katika njia ya ukombozi, yaani kwa kumzaa mtoto ambaye aliondoa na aibu ya Naomi. Boazi pia naye anambariki Ruti akiomba Mungu amlipe kwa uaminifu wake na kwa kutafuta hifadhi chini ya mabawa yake. Kwa hiyo unaona ni jambo jema kumbariki mwingine kwa matashi mema, kwa shukrani, kwa vitendo na kadhalika. Mungu ametujalia neema ya kuwabariki wengine. Ukisoma kitabu cha Hesabu kwa mfano, utaona jinsi Mungu alivyomwelekeza Musa jinsi ambavyo Haruni na wanawe wangeweza kuwabariki Waisraeli. Aliagiza hivi: mtawaambia, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaoneshe wema wake na kuwapa amani. Sasa Mungu anasema hivi: hivyo ndivyo watakavyotamka jina langu juu ya Waisraeli, nami nitawabariki. Kwamba mbingu zinapokea na kutekeleza. Na hilo tunalisoma katika Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka ule wa 27. Vile vile tunapaswa kumbariki Mungu pia. Sasa swali ni je, tunambarikije Mungu? Tutaendelea katika tafakuri itakayofuata. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.